بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiendelea na madarasa yetu ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumefika sasa katika vita vyenyewe vya Uhudi. Tushataja ile mipangilio iliyotokea kabla ya vita, na mwisho tuligusia tukasema waliokuwa wameshika bendera za vipote viwili, bendera za Waislamu ikiwa chini ya Saidina Mus'ab na bendera ya wasokuwa Waislamu ikiwa imeshikwa na Khalid na upande mwingine Ikrima bin Abi Jahl. Naam, basi watu sasa wakapigana, mapambano yakapamba moto mpaka alhamdulillah kwa taufiki ya Allah wale Waislamu wakawa wanawalemea wale wasokuwa Waislamu, wamewalemea sana sana sana, na walikuwa wako katika utangulizi, yani wako mbele mbele katika vita, ni huyu Abu Dujana ambaye alipewa upanga wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Saidina Hamza ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mus'ab bin Umairi na Saidina Ali. Hawa ndio walikuwa yani wametangulia tangulia katika vita. Na huyu Saidina Mus'ab akauawa. Saidina Mus'ab bin Umair aliuawa akijaribu kudefend ama kuukinga ama kumkinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi ile bendera baada ya kufa huyu Mus'ab akaichukua Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu karramallahu wajha, na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haikupita muda Waislamu sasa ikawa wapata nusra. Mwenyezi Mungu akawapa Waislamu ile nusra. Huko mushrikina wakaanza sasa kuhepa, waona hatuwezi tena. Wanawake wao maskini wanalia, wale mushrikina wanawake wanapiga kelele, wanawaita, lakini khalas hawawezani. Ikawa wanaanza kufanya nini? Kukimbia. Na huku nyuma Waislamu hawawapi nafasi, wanawafuata wao, wanakimbia huku Waislamu wanafanya nini? Wanawafuata, wakipata ghanima, wakiendelea ni kuwafukuza. Huku wale waliopangwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya jabali wakaanza kuzungumza, wakaanza kuambiana, bwana khalas, Waislamu washa nini? Washashinda, tushuke, hatuhitajiki tena tubaki hapa. Wakaanza kuraiana, kushauriana. Wengine wakasema tushukeni, wengine wakasema tusishuke. Wengi basi wakashuka, maskini wengi wakashuka wakidhani kuwa khalas vita vimekwisha, yani vita haviwezi kuendelea tena. Lakini Abdullah bin Jubair akamwambia, bwana tusishuke, amri ya Mtume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema tusishuke, sawa an intasarna au intusira alaina, tusishuke sawa an tutashinda ama tutafanya nini, tutashindwa. Wale wakasema khalas, Bwana Mtume hakuturuhusu. Ndiyo kweli amesema tubaki, lakini amesema tubaki kwa ajili vita vyaendelea, ama wakati vita vyafanya nini, vaendelea. Lakini sasa vita vinkwisha, watu pale chini wachukua ghanima, wacha tushuke, khalas vita vinkwisha. Bas wakashuka hawa maswahaba maskini wakitaka kwenda kufanya nini, kuchukua ghanima kama Waislamu wenzao. Walipofika pale chini, manake huku juu sasa kukabaki takriban chini ya watu 10. Waliwekwa zaidi ya watu 50, lakini wakabaki chini ya watu 10. Huku sasa Khalid bin al-Walid akaangalia akaona, khalas, sasa hii ndio nini ile fursa aliokuwa akiitarajia, ama ndio ile fursa aliokuwa akiingoja. Pale juu hakuna wale wenye kurusha mishale, hawako tena, wako kidogo. Bas Saidina Khalid, yani taban hapa ni kabla ya Uislamu wake, akapiga mipango yake, akapita na kule, akarudi kule na vipando yani na mafarasi na watu wengine yani katika Makuresha ama makafiri, wakaenda upande ule sasa ambao itakuwa ni kwa nyuma kwa Waislamu, wakaenda wakawaua wale walioko kwenye jabali, lakini kidogo khalas Na huko Ikrima pia akaja akafanya nini? Akaja yani akamuunga Khalid. Kwa hiyo ikawa kidogo idadi ya Makureshi, idadi ya wale makafiri kidogo ni nyingi. Baada ya kuwaua pale wale wapigaji mishale ama warushaji mishale, wakawa sasa angalia, wamewazingira Waislamu, wamekuja wamewazingira Waislamu, wamekuwa kwa nyuma Makureshi, yani makufari, na kwa mbele pia kule makufari, ingawa walikuwa sasa Waislamu wameanza kushinda, lakini sasa mwapigwa kwa nyuma. Sasa angalia, mumezingirwa sasa. Na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka pale kama nini? Ameweka kama strategy pale. Ile ni hila ya kivita. Bwana ketini hapa kwa sababu gani? Ili tusije tukazingirwa. Lakini kwa sababu wale wakakhalifu ile amri, khalas, Waislamu wakaja wakafanya nini? Wakazingirwa. Na lil asaf, sasa hii ndo ikawa ndo sababu ya kushindwa kwa Waislamu, wakalemewa Waislamu mpaka wakaingiwa na uoga mpaka sasa, kwa ajili maanake wamezingirwa, huku twapigwa kwa mbele, huku twapigwa kwa nyuma, ikawa mpaka wengine maskini wanapigana wao kwa wao maskini huku wale mushirikina waliokuwa kwanza wameanza kukimbia, wakageuka wakaona khalas hawa tushawapata yani, wakageuka wakaanza sasa kuwapiga, wakapiga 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 mpaka ikawa sasa huku Waislamu hawana namna ya kujitetea, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapigwa na mawe, la ilaha illallah Muhammadur rasul, akapigwa na mawe mpaka meno yake akatoka mengine, meno yake mengine yakashikana na itwaje, yani mdomo, yani ikawa damu yatoka maskini sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akapasuka sehemu fulani za uso wake na ikawa damu yatoka nyingi sana, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam damu ikawa yoishika, akasema kaifa yaflahu qaumun, watu watafaulu vipi? Watu gani hawa watafaulu na wao wamepasua uso wa mtume wao ambaye yuwaita kwa Mwenyezi Mungu. Yani mpaka Sayyidatuna Aisha akiona yani mandhari kama hii, baadaye akisimulia akisema ni mandhari ambayo mimi nilikuwa na hesabu ndo mandhari makubwa sana, yani ndo siku mimi nilikuwa nadhani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipitia makubwa sana, mpaka kulikuwa na fununu kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefariki siku kama hii, yani siku ya Uhud. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuko hai, na baadhi ya maswahaba walibaki, walikuwa na thabati, wakabaki naye wakaendelea kumkinga, na yeye pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akabaki pale pale na thabati huku wakijaribu kuokoa ama kujiokoa kwa uchache wa idadi yao, ingawa wengi wengi maskini sasa katika Waislamu wamefanya nini? Wameuawa, wengi wanauawa katika Waislamu kwa ajili vita sasa, yani vimegeuka, vita vimegeuka kwa ajili ya kukhalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii fununu iliyotokea kuwa ati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameuawa, hii ndio ikaja ikazidisha ile uoga na kule kuchanganyikiwa kwa Waislamu, hususan wale ambao imani yao ilikuwa maskini ni dhaifu. Basi wengi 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 wakaondoka wakaenda zao, wakasema khalas, sasa sisi tuketi hapa, ikiwa mtume ameuawa sisi tutafanya nini hapa? Wakaenda zao, yani wakakimbia. Na wengine kama Anas bin Nadhar, huyu ni sahaba, alisema nyinyi, ikiwa mtume amekufa basi faida ya maisha ni nini? Hapo hapo akajifunga kisawasawa, yani kwa lugha yetu akisema akajifunga kibwebwe kisawasawa, akaingia vitani kisawasawa. Akapigana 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 mpaka mwisho akafanya nini? Akauawa. Na imepokewa akisema Allahumma inni abra'u ilayka mimma yaqulu haulai, Mwenyezi Mungu, angalia mimi niko mbali na maneno ya hawa, yani hawa ambao imani yao ni dhaifu, wa a'tadhir ilayka mimma yaqulu haulai, na mimi naitwaje, naomba udhuru yani, naomba msamaha yani ya Rabbi kwa maneno yao hawa, lakini mimi siwaungi mikono. Na akajifunga kibwebwe kama tulivyosema, akaingia vitani, akapigana akapigana mpaka akafanya nini, mwisho akauliwa. Inshallah tutaendelea kutoka hapa katika madarasa yajayo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.